Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Shughuli za uokoaji zimeendelea jioni hii, mchana mpaka jioni hii. Mpaka muda huu tuna majeruhi wanaofika 85 ambao wako hospitali zetu mbalimbali. Tuna hospitali ya wilaya hapa Tumaini, lakini wengine tumewapeleka hospitali ya mkoa pamoja na hospitali ya Mrara kule Babati. Lakini pia kwenye hali ya kuendelea kuokoa sasa miili ambayo imeshapoteza maisha, mpaka sasa hivi tuna watu 47. Kwa tuna maiti 47 ambazo tumezihifadhi kwenye maeneo mbalimbali. Kuna ambao tumewahifadhi hapa Hanang', lakini kuna ambao tumewahifadhi katika hospitali ya mkoa pale Manyara. Na kazi ya uokoaji imeendelea. Tumeendelea kufanya kazi ya uokoaji tangu ule mchana mpaka muda huu, na tutaendelea nayo mpaka kesho asubuhi. Timu zipo zinaendelea kufanya kazi katika maeneo tofauti tofauti kuhakikisha kwamba kila sehemu ambapo tunahisi kwenye hichi kifusi pana mtu panafukuliwa. Lakini hali si nzuri sana Gendabi, ambapo ndiko palipotokea janga kubwa zaidi. Mlima ulikotemea huko, maana kumetema kifusi na pamoja na mvua. Kuna takribani nyumba zinazokadiriwa kufika 100 ambazo zimesawazika kabisa, yani ni kijiji hakipo. Lakini kuna kaya zaidi ya 28 ambao hawaonekani walipo na hawajulikani walipo, yani baba, mama pamoja na watoto. Miundombinu yote ya upande huu wa chini huko imeharibika, kijiji kile pamoja na vitongoji vyake. Kwa hiyo ukienda sasa hivi unakutana na ardhi tupu tu hivi, utafikiri hapajawahi kuwa na watu, lakini palikuwa na kijiji. Kwa tumeendelea na kazi kubwa sana ya kufanya uokoaji. Kwa hapa mjini pia kazi imeendelea. Uzuri ni kwamba barabara sasa hivi zimeanza kufanya kazi vizuri. Tumeshaweza kufungua kabisa barabara, kwa hiyo magari yanapita wanaokwenda Singida na narudi huku kwetu. Na hali ya usalama ya kwa hapa Kateshi imeendelea kuimarika kama ambavyo mmepita mmeona. Magreda yameendelea kufanya kazi ya kusafisha na kutanua mifereji kwenye maeneo kadhaa ili maji yaweze kupata nguvu ya kupita katika hayo maeneo. Lakini kuna sehemu ina tope kubwa pale, mmeona hatujapagusa. Pale hatujapagusa kwa sababu wakati wa shughuli za kuokoa asubuhi maeneo yale pia tulipata watu. Kwa hiyo tunahofia kuingiza pale kijiko, inawezekana pakawa pana watu. Kwa hiyo basi wenzetu wa jeshi la wananchi, kesho asubuhi hapa tutakuwa tuna timu ya maafisa 350 ambao hivi ninavyoongea na nyinyi wapo hapa tayari, wameshafika. Wataanza kazi mapema sana kesho asubuhi. Wale ni wataalamu kwa ajili ya kuokoa kwenye hali ngumu. Kwa hiyo watakuja watazama kwenye matope hapa pamoja na kule kijijini. Wataingia kwenye matope huko chini, wakisha tuhakikishia kwamba hakuna miili, sasa tutaanza kazi kubwa ya usafi. Lakini tukiweza kupata miili kwetu pia sisi kwetu itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo tumehofia kuingiza magari makubwa tusije tukaponda vitu vingine ambavyo viko kule ndani. Kwa ujumla hali imeendelea kuwa nzuri. Utulivu ni mkubwa, hali imeendelea kuwa shwari. Makambi yetu haya matatu ambayo tumeyaweka maalum kwa ajili ya wale ambao hawana makazi kabisa, walioishiwa na makazi kabisa, yako tayari kwa ajili ya kuwahudumia na wameshaanza kuripoti hapo kwenye makambi, na tunawaelekeza pia wengine ambao wamebaki huko waje huku, kwa sababu kwa mfano hizo nyumba ambazo 100 hazipo kabisa, hao ni hawana pahala pa kukaa, lakini kuna wengine pia hawana hata sehemu ya kuhifadhiwa na ndugu wala jamaa. Basi tunawaita waje huku ili waweze kusaidia pia sisi kama ambavyo sisi hapa tunataka kuwasaidia wao. Serikali ipo kazini kwa ajili ya kuwasaidia, lakini kipekee mimi pamoja na wananchi wenzangu wa mkoa wa Manyara haswa Hanang', tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, haswa ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kitengo cha maafa. Wamekuwa karibu na sisi tangu hili jambo lilipotokea na wametusaidia sana. Wataalamu mbalimbali mmeona wako hapa, lakini pia Wizara ya Afya. Wizara ya Afya wametusaidia sana. Gari la MSD ambalo lina vifaa vyote muhimu ambavyo huwa vinahitajika katika kipindi hiki liko hapa, limepaki, ni sisi tu kwenda kutumia vifaa. Kwa hiyo hatuna changamoto ya matibabu kwa sasa hivi, hatuna changamoto ya kifaa tiba.
Kwa hiyo kwenye maeneo mengine yote tumekwenda vizuri. Kwa hiyo wananchi tunawaomba waendelee kuwa watulivu, serikali ipo kazini, tunafanya kazi na tutahakikisha kwamba wale wote ambao wamepatikana basi wamepata heshima ya kuweza kuhifadhiwa vizuri.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apate hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.